Katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, na hii leo ikiwa ni siku ya tarehe 5 katika halmashauri ya wilaya ya Rungwe na wilaya ya Rungwe kwa ujumla, kamati hii ya maridhiano taifa wakiungana na kamati ya maridhiano mkoa na wilaya, lakini pia viongozi wa serikali wa ngazi zote leo wanaungana katika wilaya ya Rungwe ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku hii. Na jambo muhimu
Asante. Ndio, asante sana. Niambia mkuu. Nashukuru. Salama. Karibu sana. Asante. Karibu. Mwenyekiti wetu wa wilaya. Oh, ndio. Askofu wa Moravian. Oh, asante sana. Wenye nchi. Wenye nchi ndio. Karibu. Asante bishop. Naona mambo yenu damu.
Yeah, asante. Wakati nilikuwa naendelea kutoa maelezo, lakini wakati huo wageni wetu wamewasili hapa, wanasalimiana sasa na viongozi wa kamati ya usalama ya wilaya, lakini pia kamati ya maridhiano ya wilaya ya Rungwe na viongozi wetu kutoka ngazi ya kitaifa ambao kimsingi leo wamesindikizwa na viongozi wa kamati hii ya maridhiano kutoka mkoa wa Mbeya. Na sisi wana Rungwe tuna fahari kubwa kupokea ugeni mkubwa, tunawakaribisha sana, tumefurahi sana. Naomba kwa heshima kubwa tusimame, tuwapokee wageni wetu, na ikiwezekana hata tukipiga makofi si mbaya, huku tukiwapa pole kwa safari ndefu, lakini tukiwapongeza kwa majukumu makubwa ambayo mnalifanyia taifa hili. Karibuni sana. Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, na aliyeingia ndiye mwenyekiti wa jumuiya hii kitaifa. Naomba tumpigie makofi mengi sana hii, lakini pia na waratibu na wasaidizi mbalimbali. Kamati ya itifaki iko hapa. Asante sana.
Tanzania ni yetu, amani kwanza. Mheshimiwa dada yetu mpendwa Josephine Manase, mama shughuli, mkuu wetu wa wilaya ya Kyela, lakini pia ukimwakilisha kaka yetu Juma Homera, mkuu wa mkoa wa Mbeya, lakini pia ukimwakilisha kaka yetu Jafar Haniu, mkuu wa wilaya hii ya Rungwe. Hii ni bahati kubwa kuwakilisha wakubwa wawili wenzako. Mwenyezi Mungu akubarikie sana. Mheshimiwa Baba Askofu Israel Maasa, Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Mchungaji George Fupe, mjumbe wa Kamati Kuu na mkurugenzi wa idara ya dini Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, mratibu wetu wa taifa Dada Fatma Kikdis na Dr. Tumbotele, mshauri wetu Shekhe Nurdin Mangochi, profesa ambaye pia ni shekhe wa mkoa wa Mtwara, mwenyekiti wetu Bishop Oscar wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Katibu wetu Profesa, katibu wa mkoa wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, mwenyekiti wa kamati ya maadili mzee wetu Alhaji Mole, mwenyekiti wetu wa wilaya ya Rungwe JMAT, wakurugenzi na manaibu wakurugenzi wa idara ya itifaki, viongozi wote wa meza kuu mliopo hapa, mwakilishi wa RMO, lakini pia wanafunzi watoto wetu wapendwa ambao ni mawaziri wa baadaye, ma-DC wa baadaye, wakuu wa mikoa wa baadaye. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, leo ni siku adhimu, ni siku tukufu na ni siku ya furaha sana. Sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kukanyaga hapa Rungwe, lakini baada ya hapa tunaendelea katika wilaya yako ya Kyela. Tulipokutana leo na mkuu wa mkoa akatusifia sana juu ya uzuri wa mkoa wa Mbeya, na ni kweli kadri tulivyopita ile Green City tulikuwa tunaiona. Miezi miwili iliyopita tulikuwa Rwanda, tuliisifia sana nchi ya Rwanda kwa namna ilivyo, lakini tulipokanyaga Mbeya tumeona Wanyarwanda tumewajibu kwamba na sisi tuna Green City nzuri, tuna nchi nzuri, na hasa mkoa wa Mbeya ukiutazama ni kama vile uko Rwanda au zaidi ya Rwanda. Kwa hiyo tunawapongeza sana na tunawashukuru kwamba tumekanyaga katika mji mzuri, na ukizingatia pia mimi ni balozi wa mazingira ofisi ya makamu wa rais, napoona kitu kama hiki huwa kinanifurahisha sana kwamba kazi ya Mheshimiwa makamu wa rais inakuwa ni rahisi na kuifanya Tanzania kuwa ni ya kijani ni jambo jema sana. Lakini Mheshimiwa Mkuu, pia niwashukuru sana kamati ya usalama ambayo iko hapa, ambao wanaendelea kutufanya tuwe salama katika wilaya yetu ya Rungwe. Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuifanya Tanzania kuwa ni nchi yenye mahusiano ya kidini ya kutosha, na tumekuwa na maridhiano ya kidini ya kutosha. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kutuletea maridhiano ya kisiasa ambayo sote tunashuhudia kwamba huko nyuma kwa wanasiasa wetu na vyama vya siasa tulivyo navyo havikuwa na uhuru wa kutosha, havikuweza kufanya kazi zao sawasawa. Lakini Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amekuja, ameweza kufungua milango ya wanasiasa, ameweza kutuletea maridhiano ya kisiasa, na hata leo tunashuhudia kwamba wanasiasa wanafurahia demokrasia, wanafurahia uhuru wa mawazo yao, wamefunguliwa mikutano yao ya kisiasa. Mmeweza kushuhudia hata wanaweza kuandamana wakiwa na ulinzi wa kutosha na kufikisha ujumbe walionao. Jambo hili ni jambo jema la kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini sisi kama viongozi wa dini tukasema tumsaidie Mheshimiwa Rais kwa kuleta maridhiano ya kidini. Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ni jumuiya inayoundwa na viongozi wa dini ambao wameridhiana kupeana amani, kila mmoja kumheshimu mwenzake, kuondoa tabia ya kukashifiana, tabia ya kuonana wabaya, na badala yake tunaletana karibu, tunaweza kula pamoja, kucheka pamoja, kutembea pamoja, kulala hata hoteli moja. Huko nyuma ilikuwa ni jambo ambalo lisilowezekana, ni jambo ambalo lisilowezekana, lakini sasa inawezekana. Hata ukaona kwamba padri na shekhe wanalala eneo moja wakiwasiliana kwa karibu, Simu ya shekhe ina namba za askofu, ina namba za wachungaji. Simu ya padri na askofu ina namba za imamu, ina namba za mashehe. Tumekuwa karibu sana. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika jumla ya mambo ambayo yametuleta karibu ni michezo. Ili jambo ambalo mliliandaa huko Kyela ni jambo ambalo linatuleta pamoja. Sisi tulianza kufanya michezo. Tulipoona tunaogopana, tukasema hebu tuandae kwanza mchezo wa mpira wa miguu, ambapo Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mizengo Kayanza Peter Pinda, ambaye ndiye mlezi wa jumuiya hii, na rais akiwa Jakaya Mrisho Kikwete, ndio waanzilishi wa jumuiya hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu yeye alikuwa ndiye refali wa mchezo wa viongozi wa dini, timu moja ikiwa inaitwa Amani Sports Club na nyingine inaitwa Mshikamano Sports Club. Na hatukucheza Wakristo huku Waislamu huku, la, ila tulicheza timu moja ina mapadri, ina maimamu, ina mashehe, ina wachungaji ndani ya timu moja. Goalkeeper shekhe, namba 2 askofu, namba 3 imamu, namba 4 mchungaji. Mkifunga mmefungwa kama timu moja ya Mshikamano au Amani. Hatukucheza kwamba Wakristo wakae huku, viongozi Waislamu wakae huku, ili isitokee kwamba wakifungwa hawa ionekane Wakristo wamefungwa au wakifungwa hawa ionekane Waislamu wamefungwa. Tukasema hapana, ndani ya timu moja tukacheza katika sura ya namna hiyo. Jambo hili lilituondolea woga, likatupa furaha. Tulianzia huko na mpaka leo tunaweza kuwa karibu, tunaweza kushirikiana na tumeondoa na woga kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, leo ingekupendeza leo mimi ningeweza kucheza hata ile namba 9 na mchungaji Fupi unacheza namba ngapi? Unacheza namba 10. Alafu ungeona mambo yanakuwaje. Tuwazime kidogo tu. Akivua ile kola yake, lakini atapiga daradana leo angalau kidogo, nitamuomba. Yeye ni mchungaji wa kanisa la KKKT ambaye ni msaidizi wa Baba Askofu Malasusa, ambaye pia ni mjumbe kwenye jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania. Kwa hiyo jumuiya hii kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba tutaendelea kuisaidia serikali. Tutaendelea kuisaidia serikali juu ya mambo ya maridhiano na amani na mahusiano, lakini katika mambo ya kijamii kama haya ambayo unashuhudia kwamba zoezi la damu, zoezi la upandaji wa miti, damu haina dini, damu haina dini. Askofu akiumwa anaweza akatiwa damu ya shekhe, shekhe akiumwa anaweza akatiwa damu ya mchungaji. Hakuna anayeuliza damu hii ni ya nani. Damu haina dini, damu iko kwa ajili ya utu na ubinadamu. Kwa hiyo nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba zoezi hili linaendelea Kyela, linaendelea hapa Rungwe na mkoa mzima wa Mbeya, na kesho Mwenyezi Mungu akipenda, Mheshimiwa Rais atakabidhi tuzo kwa mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu. Hatujui nani atakuwa mshindi wa kwanza, hatujui nani atakuwa mshindi wa pili, hatujui nani atakuwa mshindi wa tatu, lakini RMO atatueleza baada ya kuwa waratibu wetu wanaendelea kupokea uchangiaji wa damu kutoka mikoa mbalimbali. Tutajua kama ni Mbeya ndio washindi au pengine mmepigwa, labda wako ambao wamechangia zaidi ya nyinyi. Tutakuja kuona kesho Mwenyezi Mungu akipenda. Mheshimiwa Mkuu, kwa kuzingatia wakati na kwamba tuna ratiba nyingine, nisiendelee kusema zaidi ya kuwashukuru sana, kukushukuru wewe binafsi ambaye unawakilisha mkoa huu wa Mbeya, lakini pia unamwakilisha DC mwenzako wa Rungwe. Tukushukuru sana na Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki sana, aendelee kumbariki sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi nzuri ambayo anayoifanya kwa ajili ya taifa hili.
Tunaendelea kuwaombea na tutaendelea kuwaombea viongozi wetu kwa sababu wanatufanya tuendelee kuishi kwa amani na utulivu. Na sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tutaendelea sana kuhakikisha kwamba Waislamu na Wakristo ambao ni ndugu tutaishi katika sura hiyo bila ya kubughudhiana, bila ya kukashifiana, lakini kwa kuheshimiana na kuheshimu matukufu ya dini, kila mmoja na dini yake. Hii ndio Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ambayo inaundwa na viongozi wa dini na wale viongozi wa mila. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana hasa watoto wetu wapendwa. Tanzania ni yetu,
Amani kwanza.
amani kwanza. Mungu awabariki sana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huduma ya uchangiaji wa damu. Asante sana viongozi wetu. Na kila laheri kwenu na Mungu aendelee kuwabariki katika majukumu yenu mnayoyafanya popote mwendako. Asante sana.
Huyo ndio mhusika wa zoezi.
DJ, taratibu.
Hapa pana zoezi la uchangiaji damu. Cha kwanza tunatoa elimu kwa wote ya kujua umuhimu wa uchangiaji damu, lakini kabla ingine kinachoendelea ni kupima vipimo vya awali. Maana yake tunapima uzito, pressure na kiasi cha damu. Lakini kuna kipimo ukishachangia, kuna vipimo vingine ambavyo vitapima kwamba damu inafaa kutumika kwa ajili ya sehemu tunayopima pressure kwa saizi na uzito ni hapa. Hapa ni mizani yetu tunayotumia kupimia uzito, na hapo ni siti ya mteja wetu anakaa kwa ajili ya kupima pressure. Na hapa ni tukio la kupima kiasi cha damu kwa njia ya haraka, na hatua zinazofuata pale ni hatua zingine za wasaidiaji. Asante.
Mimi sukari.
Sukari kwa wakati tunatoa elimu kwa yote mwenye sukari kama atajitokeza tunampima pembeni kwa sababu haipo kwenye, na yenyewe ni dalili ya kutochangia damu. Asante.